Aache mfereji nje ya ukuta wake, ya fensi yake. Lakini baada ya kumaliza tunaona mtu anakarabati anapanda na maua.
Na huku juu sasa hivi ndio ameweka zege sasa.
Ameweka zege kote ukiingia ndani
Sasa hivi ameweka zege.
Hata ukiingia utakwenda kuona.
Na juu kuna mzani wake wa kupimia vitu.
Kwa hiyo kuna
Tunachoomba serikali ifuate taratibu, hata pabomolewe tu basi, mfereji uwe mpana. Swala la takataka sasa ni baadaye. Hapa ramani ilivyokwenda kwenye mfereji iende hivyo hivyo.
Huu mfereji ni mrefu kuliko lea ya pale. Pale upo juu kabisa. Alafu mfereji wenyewe sio kwamba umelingana na huu, upo kwa ndani. Kwa hiyo pale walipigisha kona kwenda kuufuata ule kule.
Kinachotakiwa unyooke hivi kama kawaida.
Unaona? Ukiangalia hata kwa hapo unaona mfereji uko unapita hapo, upo kwa ndani. Kwa hiyo pale amepiga kona kwenda hivi, akapiga kona kwenda hivi. Sasa kwa maji mengi ambayo yanatoka huko haiwezi kupita.
ukiona kwenye huu mfereji ni mkusanyiko wa matatizo. Kwa sasa haya matatizo yanavyoelekea, kila mmoja ana kipande chake cha tatizo. Mkandarasi aliyojenga mfereji ana shida yake, huyo mwekezaji Azania ana shida yake, wala kwenda kuunganisha kule wana shida yao, bandari si ni TANROADS wale watakuwa TARURA au mkandarasi kule bandari wana shida yao, lakini na sisi wananchi huko kwenye biashara huko sokoni huko pamoja na toroli na kila kuna shida. Sasa mimi nimekuja niangalia matatizo ili nikitoka hapa nijue kila naye kwenda kumbana afanye kazi yake wapi. Na kama ikilazimu nimuombe waziri wa mazingira aje tushirikiane naye hapa kuwaita hao wahusika wote na kuona tunafanyaje, kwa sababu muda uliopo ni mdogo. Hii ziara ilikuwa ni ziara maalum kwa ajili ya kukagua usafi uliokuwa unafanywa katika mfereji wa Serengeti. Mfereji huu wa Serengeti tulifanyia ukaguzi mwezi mmoja uliopita na tukakuta ulikuwa una matatizo ya kujaa matakataka na matope, maji yalikuwa hayaendi. Kwa hiyo tukaiambia manispaa ichukue hatua ya kuusafisha, na manispaa ikamweka mkandarasi kwa gharama ya shilingi milioni 15, na mkandarasi amefanya kazi. Mkandarasi alichukua picha hali ilivyokuwa kabla na baada ya kuwa amefanya usafi, na ikaonekana kwamba kazi imekwenda kwa mafanikio. Lakini akisogea mbele ya mfereji huku nyuma hali inarudi kuwa vile vile. Ndio changamoto tulioikuta. Lakini kubwa zaidi katika mfereji huu tukagundua kwamba wananchi wanatupa takataka, bado wanaendelea kutupa takataka. Huu mfereji, eneo ambalo una matatizo makubwa, ni eneo ambalo uko wazi katika kata ya Keko. Kwa hiyo eneo lote la Keko Mwanga, Keko Machungwa unapita katikati, unakuja mpaka Keko Magurumbasi, unakuja kwenye kata ya Chang'ombe, ndio sehemu ambayo tumezikagua, ni umbali wa kilomita chache hivi za mfereji huo. Mfereji una hali mbaya na inahitaji hatua za msingi, lakini kuna mambo ya kusikitisha ambayo tumeyaona. Moja ni kwenye swala la ujenzi. Baada ya huu mfereji unapomaliza eneo la wilaya ya Temeke kuingia kwenye eneo la wilaya ya Ilala, ambapo ni eneo la bandari kwenye kile kidaraja cha Kurasini pale, cha kuvuka mtu anayetoka mjini na kuja huku kutafuta barabara Kilwa Road. Pale mfereji umekatika ghafla, umeacha udongo, kuna mawe chini, kwa hiyo maji yanashindwa kwenda pale. Lakini kwenye kieneo kingine, eneo ambalo kuna bandari kavu ICD, eneo la Azania pale, mfereji umebanwa, lakini unapanda mlima, maji yanatakiwa yapande mlima. Kwa hiyo maji yanapokuja machache na kasi ndogo, kwa sababu ya michanga na matakataka, yanashindwa kupanda, yanageuka, yanarudi. Kwa hiyo sasa tunakwenda kufanya yafuatayo. Moja, manispaa, na waagiza manispaa wakae na watu wa TARURA ambao ndio waliokuwa wasimamizi wa mkandarasi wakati anajenga mfereji, wakae na mkandarasi, na ikiwezekana kama katika kipande kinapoishia kwenye wilaya ya Temeke, kile kinachoendelea, kama anayehusika pale ni TANROADS au ni mamlaka ya bandari, waangalie mhusika ni nani naye ahusishwe. Kwa ni heri kazi ikarudiwa, kwa kuwa bado katika kipindi cha uangalizi, ile jambo liweze kufanyika. Lakini tumekuta tatizo kwamba wananchi wanapaswa kulinda mali yao. Kwa hiyo kuna maeneo ambayo kuna matundu yaliyojengwa kwa ajili ya kuruhusu maji, wananchi wameamua kufanya ndio dampo ya kutupa takataka. Kwa hiyo tumepekua na kukuta matundu matatu, na nimeagiza watendaji wa eneo lile waje kumuona mhandisi wa manispaa na watu wa TARURA kwa ajili ya kujengea wavu katika mashimo matatu tuliyoyaona ambayo wananchi wameamua kutumia kama sehemu ya kutupia takataka. Na ni mbaya zaidi kwamba wananchi wanatoka mbali Kuja kutupa takataka usiku pale kwa mujibu wa maelezo ya wananchi. Lakini pia tumewataka wananchi waweke walinzi wa sungusungu masaa 24 wanaopokezana zamu kulinda eneo lao, kwa sababu kama hawatalinda muundombinu huu tutaingia kwenye matatizo ya mafuriko. Kimsingi ndio matatizo tuliyoyaona, ndio hatua tunakwenda kuzichukua na tutazisimamia, na hatua hizi zinaanza kesho, na tutasimamia katika wiki hizi mbili kuhakikisha kila linalowezekana kurekebishwa rekebishwe kabla ya msimu wa mvua za El Nino mwezi Oktoba, na yale yatakayohitaji hatua zaidi basi yafanyike kwa muda unaofuatia haraka.